فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala la mwisho kwa leo insha Allah. Muulizaji anasema, ninaposali sala za usiku baada ya alhamdu nasoma sura nyingine kwa vile sijahifadhi sura kubwa na mimi nataka kurefusha kisimamo, nashikilia msahafu kwa kusoma. Je, sala yangu inakubalika ninapofanya hivyo? Wakati wa sijida naweka masahafu kwenye msala na kusujudu. Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, katika sala ya sunna inaweza ikapatikana ruhusa kuhusiana na mtu kushika msahafu akasoma, yule ambaye hakuhifadhi, kwa sababu katika sala za sunna kuna mengi yanaruhusiwa ambayo hayaruhusiwi katika sala ya faridha. Kwa hivyo hilo haliharibu sala, ila maulama wanasema aula mtu asome sura alizozihifadhi japo fupi, japo kwa kuzikariri, kuliko kushika msahafu, kwa sababu kushika msahafu kuna mshughulisha. Anataka akamate msahafu, pengine afungue peji nyingine na kukamata na kuweka. Yote haya ni katika mambo ambayo yamo nje ya sala, na kwa hivyo yanaweza kumshughulisha kiasi ya kwamba yanampunguzia unyenyekevu wake katika sala, wakati unyenyekevu ndio roho ya sala. Kwa hivyo ikiwa hana unyenyekevu kwa vile anashughulishwa na jambo lilokuwa nje ya sala, itakuwa ndo yale yale kwamba yeye anataka kupata thawabu nyingi, kumbe thawabu zake zinakuwa kidogo kwa vile hana unyenyekevu katika sala yake. Kwa hiyo ndio maana wakapendelea bora asome sura japo fupi alizokuwa kazihifadhi kazikariri kuliko kushika msahafu katika sala. Pamoja na hayo lakini wamesema akiwa atafanya hivyo hapataharibika kitu katika sala yake, wallahu alam. Kwa hivyo tumemalizia kwa suala hilo kwa leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe pamoja na nyinyi kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema, na atuongoze kufikia kwenye yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.